Kwingineko, mtazamaji, huku mzozo ukitokota kati ya shirika la Kenya Power na serikali ya kaunti ya Nairobi, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amezitaka kaunti kuwajibika na kuweka hazina ya kulipia gharama ya taa za barabarani. Akizungumza katika kaunti ya Siaya wakati wa uzinduzi wa miradi ya stima iliyotekelezwa na shirika la kusambaza umeme mashinani REREC, Opiyo ametaka serikali za kaunti kuwajibika ili wananchi waendelee kufurahia huduma za umeme. Wandayi amezindua miradi ya REREC katika kaunti za Siaya, Kisumu na Migori ambapo familia 365 zimeunganishwa na nguvu za umeme.
Na kwa wakati huu jukumu ya kulipa bili ya street lights iko kwa county government. Kwa hivyo tunasihi county government wajitahidi waweke pesa kando kwa budget. Waweke pesa, watenge pesa ili wawe wakilipa bills za street lights ndio zisikufe vile zinazokufa sasa hivi. Hii mradi ya Sirandu imetugharimu shilingi karibu milioni 12 na itawezesha customers karibu 105 na zaidi kuunganishwa kwa stima. Na hiyo ni hatua nzuri sana. Na hii kazi tunaifanya katika nchi zote. Tunaifanya katika kila pembe ya nchi.
Nimefurahi sana na kampuni wa REREC vile wameniletea stima. Sasa nataka kuwaniletea kama naweza kupata fridge nitengeneze ice ya kuuza ili niweze kujisaidia.
As one family, we prefer that the whole of this place should get that power. Should get that power. But at the moment, it is taking care of almost 80% of the residents are having power. And we appreciate that one so much.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu.